Muulize Mungu kabla hujaweka bidii mahali. Unaweza ukapanda mti ukiwa na matarajio baada ya miaka fulani kupata matunda na kimvuli kizuri, lakini Mungu akakupenda zaidi ukaondoka. Kwa hiyo Mungu hapendi tuwekeze bidii mahali ambapo si sahihi kwa wakati wetu. Mungu anatamani tunapowekeza bidii zetu tuweke mahali ambapo ni sahihi. Yesu akasema kuna tajiri mmoja aliweka magara na magara, akasema, "Ee nafsi yangu kula ushibe." Mungu akasema usiku wa leo wanaitaka roho yako, ulivyoviweka akiba itakuwa wapi ya nani? Naomba niombe na wewe, Mungu akuongoze wapi unatakiwa utie bidii yako zaidi, kwenye eneo gani sahihi unatakiwa utie bidii. Natangaza pokea neema siku ya leo, sema amen. Nasema napokea neema, sema napokea neema, napokea neema, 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 neema ya kufahamu, ya kusikia, ya kuelewa wapi niweke bidii yangu kwa usahihi. Sema nakataa kupoteza muda mahali ambapo sio sahihi. Nakataa kupoteza muda kwenye mambo ambayo sio sahihi. Sema napokea neema ya Kristo ya kutambua, ya kujua, ya kuelewa wapi mahali sahihi pa kuwekeza bidii yangu, na nitakapowekeza iwe ni mahali sahihi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa. Sema Roho Mtakatifu sasa na Yohana 16, nitie katika kweli yote nipate kufahamu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema napokea moyo wa kutambua, napokea moyo wa kuelewa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Tembea na fundisho hili na Mungu atazidi kulifunua na atazidi kuelewa kwa undani kile ambacho nakufundisha. Naitwa Mwalimu Pius Rubinda wa Huduma Yesu Duniani. Mungu akubariki sana.